Kutolewa gerezani. Mtu anayetolewa gerezani akisikia taarifa hizo atafurahi, anajua leo ni siku yangu ya kutolewa gerezani. Sema kutolewa gerezani. Tutaenda kusoma kwenye Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, tutasoma mistari michache katika Mwanzo ile sura ya 39, Mwanzo 39, tutasoma mstari wa 20 na 23, alafu tena ile sura ya 41. Mwanzo 39, nianze na mstari wa 20.
Nasoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 39 kuanzia mstari wa 20.
Punguza besi.
Biblia inasema, Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani.
Sawa. Iko sawa. Mpaka mstari wa 23.
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Haleluya. Haleluya. Leo natolewa gerezani. Leo natolewa gerezani. Hebu tuende sura ya 21 mstari wa 14. Sura ya 41 mstari wa 14.
Sura ya 41 mstari wa 14, Biblia inasema, ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
Haleluya. Huyu mtu amefungwa. Huyu mtu amefungwa. Lakini angalia, anatolewa gerezani na ananyolewa na anabadili nguo. Nasema kuna kutolewa gerezani. Leo kuna kutolewa gerezani. Leo kuna kutolewa gerezani. Usidhani umekaa gerezani miaka mingapi? Shetani amekufunga miaka mingapi? Lakini nasema leo kuna upako wa kutoa gerezani katika jina la Yesu. Hebu tusome sura 38, sura 41 mpaka 43. Sura 38, hiyo Mwanzo 41. Bado tuko na Yusufu.
Mstari wa 38
Mpaka 43.
mpaka 43, Biblia inasema, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu?
Hebu achia hapo hapo. Hebu kila mtu amuulize mtu, tupate mtu kama wapi kama huyu? Alionekana ni wa thamani kuliko watu wengine. Ni mtu ametoa gerezani, ni mtu alionekana kwamba amebaka mtu wa Potifa, ni mtu ambaye alionekana hafai, lakini Farao mwenyewe anawaambia watumishi wake, na tumpate mtu wapi, mtu kama huyu tumpate wapi? Utatakiwa. Nasema watasema, na tukupate wapi mtu kama huyu? Haleluya. Hebu rudia tena hapo kama kanisa, tusome wote hapo. Panamtia moyo sana. Neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni chakula. Neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu ni uzima. Anasema na tumpate wapi mtu kama wewe? Na sema na tumpate mtu wapi kama mimi? Tusome 1 2 3.
Farao akawaambia watumwa wake,
Farao akaambia watumwa wake,
tupate wapi mtu kama huyu
tupate wapi mtu kama huyu? Malizia.
mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Mwenye roho ya Mungu ndani yake. Nasema ukiwa na roho ya Mungu ni wa thamani. Ukiwa na roho ya Mungu ndani mwako ni wa thamani. Watu watatamani wakupate wapi? Watu watatamani. Unajua kwa nini Farao anazungumzia Yusufu namna hiyo? Aliona kitu cha Mungu ndani ya Yusufu. Aliona uwezo wa Mungu ndani ya Yusufu. Aliona yale ambayo yaliwashinda Wakaldayo, yaliwashinda watafsiri. Yusufu akatoa majibu sahihi. Unaposimama ukiwa na roho wa Mungu, utatoa majibu sahihi kwa watu, watakuona wa thamani.
Utatolewa. Haleluya, haleluya! Uthamani wa mtu ni Mungu ndani yake. Mwambie mwenzako, uthamani wako ni Mungu aliyoko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kutolewa gerezani katika jina la Yesu. Unaweza kuona watu wakicheka, lakini kumbe wako gerezani. Ni muhimu kufahamu kuwa kuna aina nyingi za gereza. Wengine wako gerezani katika ndoa zao, wengine wako gerezani wasifanikiwe kwa lolote katika maisha yao. Wao ni watu wa mikosi tu, wao ni watu wa balaa tu, wanaona labda ni kawaida. Unapoona mambo sio kawaida na unajitahidi na una bidii, huko gerezani. Leo utoke katika jina la Yesu. Leo utoke katika jina la Yesu. Wengine wako gerezani wamefungwa kutokuoa, kutokuolewa. Ni mtu mzuri, ana afya nzuri, ana uso mzuri, ana sifa zote za kuolewa, lakini haolewi, yuko gerezani. Leo atoke katika jina la Yesu. Leo gereza litetemeshwa kama alivyotetemesha wakati wa Paulo na Sila. Leo malaika ashughulike na gereza lilokushika, malaika ashughulike na gereza lilowashika, likazuia maisha yako. Leo utoke katika jina la Yesu. Wengine wako magereza ya magonjwa, watu wana uhuru, wana afya nzuri, na Biblia inasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, lakini wewe ni kuumwa tu. Leo kitakuwa kiuno, kesho ni hapa, ingine ni mgongo, ingine ni miguu, ingine ni kujisikia vibaya. Leo utoke gerezani katika jina la Yesu. Huna haja ya kuendelea kukaa gerezani wakati mkuu wa gereza analifungua gereza. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kutumikishwa na wachawi. Kuna gereza la kutumikishwa na wachawi. Kila anachokifanya wachawi wamemzingira, wachawi wanamuonea tu wivu, kama walivyomwonea Yusufu, wanakuonea, wanakutia kwenye shida. Wachawi wanaangalia usifanikiwe, watoto wako wasisome, usielewe lolote, usitoke kwa lolote. Leo ni siku ya kutolewa gerezani. Usiendelee kukaa gerezani katika jina la Yesu. Wengine wanatumikishwa tu ndoto. Unajua ndoto zinaanza kuja gerezani. Wanaota tu maskini, wanaota tu shida, wanaota tu mavitu yanawasumbua. Hawaoti ndoto njema, hawaoti ndoto ya kufanikiwa. Wanaota tu ndoto za kufa kufa. Leo ukiona unaota ndoto za kufa kufa, toka gerezani katika jina la Yesu. Huna haja ya kuendelea kukaa gerezani wakati Yesu alikuja kututoa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Leo magereza yote yataenda kufunguka katika jina la Yesu. Vifungo vyote vitaenda kulegezwa. Angalia Zaburi ya 116 mstari wa 16. Bwana akufungue vifungo vyote katika jina la Yesu. Minyororo yako inafunguliwa. Naomba usome 16, 116 mstari wa 6.
Zaburi 116
Mstari wa 16.
mstari ule wa 16, Biblia inasema, E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako,
Ndiyo. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako.
mtumishi wako, Bwana wa mjakazi wako, umevifungua vifungo vyangu.
Ndiyo. Umevifungua vifungo vyangu. Hebu furahi kwamba vifungo vyako vinafunguliwa. Unatoka gerezani. Paulo aliweza kutoka gerezani, Paulo na Sila. Petro aliweza kutolewa gerezani. Shetani hana mamlaka yote ya kuendelea kukutia gerezani katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya kanisa. Bwana atavifungua vifungo, Bwana atalegeza nira zilizokufunga. Kifungo gani ambacho shetani amekutia ambacho Bwana atashindwa kukifungua? Angalia Zaburi ya 142 mstari wa 7.
Zaburi
142 mstari wa 7.
mstari ule wa 7, Biblia inasema, uitoe nafsi yangu kifungoni,
Uitoe nafsi yangu kifungoni. Hebu sema mwenyewe, uitoe nafsi yangu kifungoni. Nafsi za watu zinatiwa gerezani, wako kama hawapo, wanakaa, lakini kuna watu wamechukua nafsi zao. Kuna watu wanatumikisha watu. Nilikuwa nasikiliza habari hizi, nilikuwa sielewi, nilikuwa naona kama za uongo. Wanasema kuna watu wanachukuliwa nyota, kuna kumbe sio nyota. Watu wanaweza kuchukua nafsi yako wakakutumikisha wewe, upo hueleweki, unalolifanya haujui, unachokiendea ukijui, unakuwa kama zezeta.
Ni wakati ambao Bwana ataingilia kati katika jina la Yesu. Na usifikiri Yusufu ndugu zake ndio walionyanyasa, ndio walinyanyasa, wakimsemea uongo, wakisema tuone kama ndoto zake zitatimia. Kuna watu wanakunyanyasa, kuna watu wanasema tuone ulokole wake, tuone kama mambo yake yatatimia, tuone kama mipango yake itatimia. Nasema itatimia katika jina la Yesu. Wanasema uone, wataona wao, wamepanga ushindi, watashindwa wao, kwa sababu Bwana ataingilia kati. Siku ya leo ni siku ya kutolewa gerezani katika jina la Yesu. Huna haja ya kubabaika na waliosema, huna kubabaika. Wamesema, nasema wamesema watoto wako watakuwa hivyo hivyo, maisha yako yatakuwa hivyo hivyo, utakuwa mtumwa, utakuwa mjane. Lakini nasema leo ni siku ya kutolewa kifungoni katika jina la Yesu. Nasema ndoto zao hazitatimia, wala sio siku moja, lakini ndoto zao walizokuotea siku nyingi hazitaenda kutimia katika jina la Yesu. Leo anza kuota ndoto za kutoka gerezani. Anza ndoto za kutoka gerezani. Ndoto ulizokuwa nazo zamani zifute. Mwambie mwenzako, na mimi natoka leo. Utakaa kifungoni mpaka lini? Utakaa gerezani mpaka lini? Ota ndoto ya kutoka katika gereza. Ota ndoto ya kutoka kwenye umaskini. Ota ndoto ya kutoka kwenye magonjwa. Ota ndoto ya kutoka kwenye mkosi. Ota ndoto ya kutoka kwenye madeni. Ota ndoto ya kukutoa huko unakoona unatumikishwa. Petro aliwekewa walinzi ili asitoke kifungoni, lakini alitoka. Kama alitoka na utatoka. Kama alitoka Petro gerezani, na utatoka. Huna haja ya kubabaika. Aliyemtoa Petro yuko hapa. Aliyemtoa Petro yuko hapa. Atashughulika na gereza linalokutumikisha katika jina la Yesu. Angalia Zaburi ya 146 mstari wa 7. Bwana huwafungua waliofungwa. Yusufu hakufanya kosa lolote, lakini wivu, sema wivu, wivu wa ndugu zake walimwonea wivu. Alikuwa anapendwa sana, alikuwa ni mtoto pekee, alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa baraka kwa baba yake. Wanaweza kuwa wewe baraka, wengine wamekuona wivu, wanaona baraka huko baraka kwa watu wengi, lakini nasema pamoja na wivu wao walimuuza, walitaka kumuua ikashindikana kama walivyotaka. So walitaka kukuua, wameshindwa. Walitaka kufanya lolote kwako, wameshindwa. Wakaona afadhali basi hata kutokumuua, basi tumuondoe hapa ili asiendelee kutuelezea mambo ya mafanikio. Unajua Yusufu walimchukia kwa sababu alikuwa anaelezea mafanikio yake. Wewe unaelezea watu, mimi nitakuwa mkuu, mimi nitafanikiwa, mimi nitakuwa na hiki na kile. Usifikiri watu wanafurahi, wanachukia. Sema wanachukia. Wanapoona unafanya chochote cha maendeleo huwa wanachukia, wanaona huyu anaturingia, huyu anatutambia, ngoja tuone mwisho wa ndoto yake, ngoja tuone kama atafanikiwa. Waseme na wafunge, utafanikiwa katika jina la Yesu. Mradi unajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu akifungua hakuna anayefunga, na Mungu akifunga hakuna anayefungua. Tusome Ufunuo 3:7. Ufunuo 3:7. Ufunuo sura 3 mstari wa 7, msomaji wangu.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika,
andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu,
haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afunguaye,
yeye mwenye kufunga wala hapana atakayefungua. Haleluya! Akifungua hakuna atakayefunga. Anaenda kukufungua na hakuna atakayefunga. Malizia. Au umemaliza?
naye afunga wala hapana afunguaye.
Naye afunga wala hapana atakayefungua. Leo yuko huyu. Yuko mwenye ufunguo wa Daudi. Yule mwenye ufunguo wa Daudi yupo katikati yetu mchana wa leo. Anaenda kufunga, hakuna atakayefungua. Anaenda kufungua, hakuna atakayefunga. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua tunaishi tunavyoishi kwa sababu hatujui matumizi mazuri ya neno la Mungu. Lakini Mathayo 18:18 inasema tumepewa mamlaka ya kufunga, tumepewa mamlaka ya kufungua. Ni vile tu hatutaki kuitumia mamlaka. Leo anza kuitumia mamlaka katika jina la Yesu. 18:18 Mathayo.
Unaofunguo tu